Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena wana Padre Pio. Tunashukuru Mungu kwa siku ya leo. Tunashukuru Mungu kwa ulinzi na pia tunashukuru Mungu kwa baraka ya mwezi mpya, mwezi wa sita ambao Mungu ametujalia. Mungu ametuneemesha na ametujalia kuona huu mwezi wa sita. Tunaomba uwe mwezi wa baraka, uwe mwezi wa mema, uwe mwezi wa ushindi, uwe mwezi wa miujiza mikubwa yake Mwenyezi Mungu. Tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Kutoka sura ni ya 14, tutasoma kuanzia mstari wa 15 hadi wa 21. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Nawe inua fimbo yako, ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Nami tazama, nitaifanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuatia. Nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, kwa magari yake na kwa wapanda farasi wake. Na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao na magari yake na farasi zake. Kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao, na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao ikasimama nyuma yao. Ikafika kati ya jeshi la Misri na jeshi la Israeli. Napo palikuwa na lile wingu na lile giza, lakini lilitoa nuru wakati wa usiku, na hawa hawakuwakaribia hawa usiku kucha. Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari, Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki usiku kucha. Akaifanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakagawanyika. Wana wa Israeli wakaenda ndani kati ya bahari katika nchi kavu, nayo maji yalikuwa ukuta kwao, mkono wa kuume na mkono wa kushoto. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. Tena wana Padre Pio, waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena wana Padre Pio. Yaani waambie wana Padre Pio waendelee mbele. Unaposikia mtu akikwambia wewe endelea mbele, inamaanisha kwamba kile ambacho kiko mbele, kile ambacho ulikuwa unaona ni kama ni kizuizi cha kukuzuia wewe kusonga mbele, cha kukufanya usisonge mbele vizuri, kuna vile huyu ambaye anakuambia endelea mbele, kuna vile anaenda kukiondoa. Amina, kuna vile anaenda kukiondoa. Sasa wewe ni kuweka imani yako kwa Mwenyezi Mungu, ni kuweka matumaini yako kwa Mwenyezi Mungu, na pia kutii maneno yake Mwenyezi Mungu. Anasema endelea mbele. Kama ni kazi, endelea mbele. Kama ni biashara, kama ni mjengo unajenga, endelea mbele. Usikwame, usirudi nyuma. Usiwe na hofu mahali popote. Endelea mbele. Amina, endelea mbele. Unapoendelea mbele, Mungu mwenyewe atakujenga. Unapoendelea mbele ni kwamba mimi namtumainia Mungu, mimi namsadiki Mungu, naamini kuna vile Mungu anaenda kutenda. Naamini kuna vile Mungu anaenda kufanya na kutenda kazi kubwa katika maisha yangu, na njia zinaenda kufunguka. Amina, njia zinaenda kufunguka. Kwa hivyo wana Padre Pio, usikate tamaa, usirudi nyuma, songa mbele. Neno la Mungu limesema uambiwe kwamba endelea mbele.
Hata kama ulikuwa unataka kukata tamaa, ulikuwa unataka kuacha, usiache, endelea mbele. Unapoendelea mbele, utaona mambo makuu ambaye Mungu atakufanyia. Unapoendelea mbele, utaona ushindi mkubwa ambao Mungu anaenda kukujalia kwa sababu umetii maneno yake. Na pia huyu mtu ambaye anaambiwa endelea mbele ni kwamba alikuwa anataka kuacha kwa sababu amejipima, ameona kile ambacho kiko mbele yake ni kikubwa, hataweza. Kile ambacho kiko mbele yako umeona ni kikubwa, sitaweza, kitanipinga, kitanizuia. Kitanizuia nisiendelee mbele. Kwa hivyo nitaka kuacha, lakini sasa usiache, kwa sababu Kristo anasema endelea mbele. Amina. Endelea mbele. Siku ya leo mwana Padre Pio unaambiwa uendelee mbele, acha kukuamia njiani. Kuna mahali Mungu anaenda kukufikisha. Kuna mahali Mungu anakupeleka. Sasa ni lazima uendelee mbele. Lazima usali, lazima usikate tamaa, uwe na matumaini makubwa, uendelee kumsadiki Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kwenye somo letu la leo, wana wa Israeli walipokuwa kwenye safari yao, Mungu akiwatoa kwenye utumwa, wakitoka utumwani, walifika kwenye bahari ya Shamu. Na kama kawaida, bahari sio kitu kidogo useme nitapita tu hapa hivi na nipita hivi na niende hivi. Hapana. Bahari huwezi fanya hivyo. Sasa walifika kwenye bahari ya Shamu, ikawa hawawezi kuvuka, ikawa hawawezi kupita. Wakaanza kumlalamikia na kumnung'unikia Musa. Ukirudi nyuma kidogo kwenye hiyo sura ya 14 mstari wa 13 na 14 inasema hivi: Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Tumsifu Yesu Kristo. Aina yote ya Wamisri, kwa sababu Wamisri walikuwa wanawafuatilia, wangewapata pale kwenye bahari na wangewaua, wangewafanyia kitu kibaya. Lakini nini inafanyika? Wanamulilia Musa na Musa anawaambia msiogope. Hata mimi nakuambia mwana Padre Pio, usiogope. Mungu ako na program ya kukukomboa wewe. Mungu mwenyewe anajua jinsi atakavyokuokoa wewe. Mungu mwenyewe anajua jinsi atakavyokomboa maisha yako. Mungu mwenyewe anajua jinsi atakavyokuondoa kwenye magonjwa, kwenye mambo mabaya, kwenye giza, kwenye ufukara na vitu ambavyo zinakufuatilia. Mungu mwenyewe anajua. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu mwenyewe anajua.
Kwa hivyo usiogope. Mara nyingi tunaingiza uoga, tunakuwa na uoga kwa sababu hatujui itakuwaje ama hatujui tufanye nini. Lakini siku ya leo Mungu anasema tusiogope. Mungu anasema tusiogope. Ujue Mungu akisema tusiogope, anajua atakachofanya juu ya maisha yako. Anajua atakachofanya ili kukomboa maisha yako. Mungu anajua atakachofanya. Wewe ni kunyamaza kimya, ni kutulia. Unaposikia kunyamaza kimya, usianze kutafuta majibu, usianze kukimbia kwenye waganga, usianze kukimbia kwenye wachawi. Wewe mtazame Mungu na subiri Mungu atatenda. Subiri Mungu atatenda. Subiri Mungu atakupigania. Sasa Musa ameambia watu wasiogope na watulie, waone hawa wa Misri mnaoona leo hamtawaona tena. Amina. Wa Misri wa magonjwa, wa Misri wa njaa, wa Misri wa mapepo, nguvu za giza, wa Misri wa chuki, wa Misri wa vitu vingi ambao mnaona katika maisha yenu, hamtawaona tena, kwa sababu Mungu anaenda kuwaondoa. Kwa sababu Mungu anaenda kuwaondoa. Amina. Mungu anaenda kuwaondoa. Mungu anaenda kufanya nini? Kuwaondoa. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Watu walimwambia Musa, Musa na akamlilia Mungu, Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Mbona unanililia kama mwana Padre Pio? Mungu anasema nikuambie endelea mbele na kupa neno la matumaini. Naposema endelea mbele ni neno la matumaini kwamba itakuwa poa. Endelea mbele, mambo itakuwa vizuri. Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Waambie wana Padre Pio waendelee mbele. Hiyo bahari ya Shamu ambayo iko hapa mbele, usijali, kuna vile Mungu mwenyewe anaenda kutenda. Kuna vile Mungu mwenyewe anaenda kutenda. Kuna vile Mungu anaenda kutenda. Na hautaiona tena. Hiyo bahari haitakuwa mbele yako tena. Kile kitu ambacho kilikuwa kinakuzuia hakitakuwa mbele yako tena. Hakitakuwa mbele yako tena. Hakitakuwa mbele yako tena. Sasa Musa aliwaambia Waisraeli waendelee mbele kwa sababu kuna vile Mungu ako na mpango. Kuna vile Mungu ako na mpango na maisha yako. Ako na mpango na maisha yetu. Kuna vile Mungu anaenda kutuinua. Kuna vile Mungu anaenda kushughulika na mimi na wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Hatutabaki the same. Hatutabaki hapa tukilia tukilia. Mungu anaenda kubadilisha maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo hakuna cha kukata tamaa. Hakuna cha kuacha kuendelea. Endelea mbele. Fanya kazi ya Mungu.
Endelea na miradi zako, hazitakwama. Lazima utafika kule ambako Mungu anataka ufike. Amina. Lazima Waisraeli wafike, kwa sababu hao Waisraeli wanatembea kwenye ratiba ya Mungu, na hakuna mtu ambaye anaweza kuja kusambaratisha ratiba ya Mungu. Yale ambayo Mungu amekupangia, yale ambayo Mungu amekuwekea, mtu mwingine hawezi kuja kuzima. Bahari haitazima, Farao hatazima, lazima itatimia. Amina, lazima itatimia, lazima itatimia. Mungu akamwambia Mose, nawe inua fimbo yako. Kwanza ambia Waisraeli waendelee mbele, nawe uinue fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya. Tumsifu Yesu Kristo. No, bahari ni kama ni shida fulani. Nyosha mkono juu na ukaigawanye. Na achilie neema ya kugawanya. The grace to divide. Neema ya kufanya nini? Ya kugawanya. Neema ya kugawanya. Ili hata shida ikiwa mbele yako, unapoinua mkono ukisali, yani ianze kugawanyika na kupunguka, ianze kuisha nguvu. Isiwe na nguvu kushinda wewe. Amina, isiwe na nguvu kushinda wewe. Ukishagawanya bahari, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Mungu anaenda kutengeneza njia kwenye bahari. Mungu anaenda kutengeneza njia pale ambapo umeona kuna shida. Mungu anaenda kutengenezea njia. Naomba Mungu na ukatutengenezee njia. Tunataka kusonga mbele. Vizuizi ni vingi, wana Padre Pio, kwenye huduma, kwenye kazi zako, kwenye miradi zako, kwenye masomo ya watoto wako, kwenye mipango yako. Kuna watu wengi, kuna vizuizi vingi. Tunaomba Mungu hizo vizuizi ambazo ziko mbele yetu, kwenye hizo vizuizi tu Mungu na akatengeneza njia tuweze kupita na kufika kule ambako Mungu anataka tufike. Amina. Na tuweze kufika kule ambako Mungu anataka tufanye nini? Tufike. Tusizuiliwe mahali popote. Tusisumbuliwe mahali popote. Tusiwe na kitu cha kutuzuia mahali popote. Tutafika. Tutafika. Kwa vile tunamtumainia Mungu, tumeweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, tunamsadiki Mungu na tunamtumainia Mungu, na ni Mungu ametuambia tuendelee mbele. Yaani hata mtu akisimama mbele yetu, hata chochote kikisimama mbele yetu kutaka kutupinga ili tusiendelee mbele, ili tusisonge mbele, tunawaambia bila uoga katika jina takatifu la Kristo, Mungu amesema tuendelee mbele, hamtatuzuia, hamtafanya mambo yetu isonge mbele. Tunaenda kusonga mbele na tunaenda kupata ushindi, na tunaenda kupata ushindi mkubwa kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Tunaenda kupata ushindi mkubwa kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Sasa haturudi nyuma, hatusumbuliwi, hatusumbuliwi na hakuna kitu kitakukwamisha. Ratiba za watu, minguvu za giza, mipango za watu, aina yote ya bahari yenye iko mbele yetu, tunaiambia Mungu amesema tuendelee mbele, na Mungu ameambia Mose akanyosha mkono wake juu ya bahari na aweze kutengeneza njia. Amina. Njia inaenda kupatikana, tunaenda kupita na tutapita kwenye nchi kavu, tunaenda kushangaza ulimwengu. Mitego yao haitatuweza, mambo zao hazitatuweza, njia zetu lazima zinaenda kufunguka. Ushindi mkubwa unaenda kupatikana, miujiza mikubwa inaenda kuonekana. Amina. Sisi ni watu ambao wanamtegemea Mungu.
Sisi ni watu ambao tumeweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Vile tumeweka imani kwa Mungu, vile tunamtegemea Mungu, Mungu na akatuongoze. Mungu na akatutetee katika maisha yetu. Amina. Mungu anaenda kututetea. Sikia vile Mungu anasema mwenyewe. Waisraeli watapita kwenye nchi kavu. Nami, yani Mwenyezi Mungu, tazama, nitaifanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuatia. Nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, kwa magari yake na kwa wapanda farasi wake. Mungu ataingilia kati na kufanya mioyo ya Wamisri iwe migumu, watufuatie. Watawafuata. Yaani ratiba ya Mungu. Hawa watu wametutesa kwa muda mrefu. Wametutesa tukiwa Misri. Kumbuka vile Waisraeli walikuwa wanafanya kazi na hawapati chochote. Walikuwa wanafanya kazi na hawapati chochote. Hata wakapanga ile plani ya kuua wazaliwa wao, watoto wao. Saa hizi wanataka wawafuatie wawaue, lakini Mungu anasema anafanya mioyo yao ikuwe migumu, watufuate ili ajipe sifa na utukufu. Amina. Waliokuwa wanatufuatilia, tunawaambia dhubutuni kutufuata saa hizi. Tunatembea kwenye mwanga wake Mwenyezi Mungu. Tunatembea kwenye neema zake Mwenyezi Mungu. Tunatembea kwenye ushindi wake Mwenyezi Mungu. Mungu na akatuongoze. Mungu na akatuongoze sisi. Tuwe vizuri na tuwe vizuri kabisa. Ratiba zao zote zinaenda kuisha. Mipango yao yote ya kufanya sisi tuumie inaenda kuisha. Farao na jeshi lake na askari na panda farasi na kila kitu waliwafuatia Waisraeli. Je, unajua Waisraeli ni taifa teule lake Mwenyezi Mungu? Taifa teule lake Mwenyezi Mungu halichezewi. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana Padre Pio, wewe ni taifa teule lake Mwenyezi Mungu, hauchezewi. Mtu akijaribu kukuchezea mwenyewe ndiye ataumia, sio wewe. Wewe ni taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Mtumainie Mwenyezi Mungu, msadiki Mwenyezi Mungu. Unapomtumainia Mwenyezi Mungu, unapomsadiki Mwenyezi Mungu, anatenda na anatenda miujiza mikubwa katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Anatenda mambo makubwa katika maisha yako. Na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao na magari yake na farasi yake. Ujue tunaposali, huwa nawaambia mara nyingi tunaposali kuna watu wanatudharau sana. Wanafikiria hata Mungu hafanyi kazi. Wanafikiria tunasali kwa sababu hatuna pesa, kwa sababu hatuna uongozi, kwa sababu hatuna mamlaka, kwa sababu hatuna nini, kwa sababu hatuna kazi. Tunasali kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu, tunamtambua Mungu na pia tuko kwenye mahusiano na Mwenyezi Mungu. Tuko kwenye mahusiano na Mwenyezi Mungu. Sasa siku ya leo Wamisri watajua kwamba tunamtumikia Mungu aliye hai. Wanaokufuatilia wewe watajua kwamba unamtumikia Mungu aliye hai. Watajua. Watajua kwa sababu gani? Mungu anaenda kutengenezea njia kule ambako hawangeamini njia ingepatikana. Kwenye bahari njia ipatikane. Njia ipatikane kwenye bahari tangu lini? Watajua unamtumikia Mungu aliye hai. Njia inaenda kupatikana kwenye bahari, utapita, na pia na wao hiyo bahari itawameza wote. Yaani Mungu alivyo Mungu, kule ambako wewe amekutengenezea njia ndio kule ambako wanaokufuatilia maisha amewatengenezea kaburi. Itakuwa mahali pao pa kukufia. Watakufa na wataenda na watasaulika. Amina. Wataenda na watasaulika. Sasa endelea mbele.
Usiwe na hofu yoyote, usifikirie kitu chochote kibaya. Usiwe na hofu yoyote, usiwaze kitu kibaya, usifikirie kitu kibaya. Nenda mbele, endelea kumtumikia Mwenyezi Mungu na kumfuata Mungu. Unapomfuata Mungu, unapomtumikia Mungu, Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Sasa kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao, na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao ikasimama nyuma yao. Ona vile Mungu anafanya kazi, kwa sababu hili ni taifa teule la Waisraeli. Ikafika kati ya jeshi la Misri na jeshi la Israeli, napo palikuwa ni lile wingu na lile giza. Yaani tunaachilia giza kwa wanaotufuatilia, wanaotaka kutufanyia vitu vibaya, tunaachilia giza, wasije wakaona mbele, wasije wakatuona. Yaani Mungu anakumulikia wewe njia unaona, lakini kwa maadui zako, kwa Wamisri wako wanaokufuatilia, giza likawapige, giza likawapige. Kwa Wamisri giza, wewe mwanga. Mungu na akumulikie njia, usipotee njia hata kidogo. Mungu na akumulikie, usipotee njia, mambo yako iende vizuri, maisha yako iende vizuri. Amina. Lakini lilitoa nuru, nianze vizuri. Ikafika kati ya jeshi la Misri na jeshi la Israeli, napo palikuwa na lile wingu la wingu na lile la giza, lakini lilitoa nuru wakati wa usiku, na hawa hawakuwakaribia hawa usiku kucha. Musa akaunyosha mkono wake juu ya bahari, Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki. Usiku kucha ukaifanya bahari ikagawanyikana. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa umetengenezewa njia, pita. Tumsifu Yesu Kristo, mwana Padre Pio. Sasa ni nini hicho kilikuwa kinakufanya usiende mbele? Nini hicho kilikuwa kinakufanya usisonge mbele? Kimeondolewa. Sasa we endelea mbele. Hata kama unaona kuna bahari, Mungu ako na program ya kuondoa hiyo bahari. Ako na program ya kuigawa hiyo bahari. Ako na vile anaenda kufanya ili bahari igawanyikane uweze kupita. Hautakuwa na kizuizi chochote, hautakuwa na kitu chochote cha kukuzuia. Sasa ni kusonga mbele, sasa ni kuenda mbele. Mtumainie Mwenyezi Mungu, eka imani yako kwa Mwenyezi Mungu na uweze kusonga mbele bila shida yote. Tumsifu Yesu Kristo. Usikae chini kuumia, usikae chini kusema mimi sitaweza. Utaweza, kwa sababu sio wewe. Kumbuka Mungu amesema atakupigania. Mungu amesema atafanya nini? Atakupigania. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo wana Padre Pio ni kuendelea mbele, usikatishwe kitu chochote, kuendelea mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo, nakushukuru kwa wana Padre Pio, nakushukuru kwa huu mwezi mpya, mwezi wa sita ambao tumeanza siku ya leo. Naachilia baraka yake Mwenyezi Mungu juu ya huu mwezi wa sita. Nina consecrate kwa the blood of Jesus. Na huu mwezi wa sita wote na uingiza katika damu takatifu Yesu Kristo. Naomba uwe mwezi wa baraka, uwe mwezi wa maendeleo, uwe mwezi wa ushindi, uwe mwezi wa miujiza, uwe mwezi wa mambo makubwa yake Mwenyezi Mungu. Mungu, watoto wako wanakutumainia wewe.
Vile tunakutumainia wewe Mwenyezi Mungu, ongoza maisha ya kila mmoja wetu. Tufungulie njia, tupe kibali. Watu wapone na wafungulie njia, wapate kazi na mambo makubwa ya Mungu yaweze kutendeka katika maisha ya kila mmoja wetu. Tunapomtumainia Mungu, vile tunamtumainia na kumsadiki Mungu, Mungu tu akatende. Tunaharibu mabaya yote, naharibu giza, naharibu shetani, tunaharibu mipango zao. Aina yote ya bahari mbele ya watoto wa Mungu, aina yote ya bahari mbele yetu sisi wana Padre Pio, tunaanza kuivunja, tunaanza kutengeneza njia na ikagawanyikane. Aina yote ya vizuizi mbele yetu zinazotaka kutuzuia tusonge mbele, tunaanza kuzigawa katika jina takatifu la Kristo. Kama ni vizuizi kazini, kwenye miradi, kwenye maendeleo, Mungu akazigawe zote tuweze kupata njia. Chochote ambacho kinasimama mbele yetu kutuzuia kusonga mbele, tunazicancel zote in the mighty name of Jesus. Tunaziharibu zote katika jina takatifu la Kristo. Damu takatifu Yesu Kristo naomba ikatembee. Blood of Jesus naomba ikatembee. Tembea ukifungua watoto wa Mungu, tembea ukiwekea uponyaji, tembea ukiwekea ushindi. Ushindi mkubwa kama Mwenyezi Mungu endelee kuonekana, miujiza mikubwa kama Mwenyezi Mungu endelee kuonekana. Na achilia uponyaji, na achilia uponyaji wa Mwenyezi Mungu juu yenu. Mungu na akawafungulie njia, muendelee kupata uponyaji na muendelee kupata ushindi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Bahari ikaondoke, vitu za kukuogopesha zinaondoka zote katika jina takatifu la Kristo. Mungu, tumeweka imani yetu kwako. Sisi ni watoto ambao tunakutumainia, tumeweka our faith in you God. Vile tumeweka imani yetu kwako Mungu, naomba ukatawale. Tawala katika maisha yetu, tawala katika familia zetu, tawala katika watoto wetu, wafungulie njia, miujiza itendeke, mambo makubwa ya Mungu itendeke. Tunakatakata na kuharibu mabaya, tunakatakata na kuharibu visirani, tunakatakata na kuvunja nguvu za giza, zinaondoka zote in the mighty name of Jesus. Vile tunakutumainia Mungu, vile tumekuja kwako Mwenyezi Mungu, naomba ukafungue njia, ukafungue njia, tutengenezie njia. Vile umetuambia tuendelee mbele, tunaomba your program to unfold, you are unfolded. Hiyo programu yako ya uponyaji, ya ushindi, tuweze kuiexperience katika mikono zetu. Mungu, tumeweka imani yetu kwako, tunakusadiki wewe, vile tunakuamini na kusadiki wewe, naomba ukatende na ukatende kabisa katika maisha ya kila mmoja wetu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru Padre Pio. Padre Pio, tuombee, tuombee nguvu ya kuendelea mbele, tuombee nguvu ya kusonga mbele, tuombee nguvu ya kusonga mbele, tusikwame mahali popote. Tuweze kusonga mbele na kazi ya Mungu, tuweze kusonga mbele na mambo ya Mungu, tuweze kusonga mbele na huduma yake Mwenyezi Mungu. Miujiza mikubwa yake Mwenyezi Mungu iendelee tu kutendeka katika maisha yetu na katika mikono zetu. Mama Bikira Maria, na pia tuombee nguvu kutoka kwa mwanao Yesu Kristo. Nguvu za Kristo zikafanya kazi katika maisha yetu. Damu takatifu Yesu Kristo ikafanya kazi katika maisha ya kila mwana Padre Pio. Wana Padre Pio, Mungu vile tunakutumainia na kutegemea, na umetuambia siku ya leo tuendelee mbele, naomba neema ya kusonga mbele, tusikwame mahali popote, tusirudi nyuma hata kidogo, tusonge mbele na tufanye kazi yake Mwenyezi Mungu. Mungu awalinde na Mungu awakinge na mabaya yote shetani. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio kunisikiliza. Mungu aendelee kuwabariki. Tumeanza na baraka za mwezi mpya, tuendelee kupata nguvu na tuendelee kumtumainia Mungu kila wakati. Ni Father Aga na wapenda, tuendelee kusali na kweli ni kuendelea mbele na kazi ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.